Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi chetu leo hii inaitwa ilaji takisi almabayid bil i'shab wa turuq at-tabi'iyya. Anasema na kutibia tiba ya mfuko wa mayai kwa mama, wamama wenye kusumbuliwa na shida ya mfuko wa mayai katika hali za namna hiyo. Sijui mfuko wa mayai haupevushi mayai, mfuko wa mayai hauchopoi mayai kwa mtindo ni kwa ada yake maalum. Mfuko wa mayai umejaa maji. Mfuko wa mayai hautoi au hauzalishi hormones za kike na mambo mengine mengi sana yanapatikana katika shida tunapozungumzia mfuko wa mayai kwa mwanamke. Ndio maana tukaja na kichwa cha habari, anwani nasema ilaji takisi almabayid bil i'shab, namna ya kuweza kutibia mfuko wa mayai kwa kutumia nini? Mimea. Anasema mwanachuoni kwanza, kwa kuanza anasema tuadu halatu takis almabayid min akthar halati alghuddat as-samai shuyu'a baina an-nisa'i fi san al-inshab. Sema wamama wengi sana husumbuliwa na tatizo la mfuko wa mayai na hutokelezewa na hali hiyo kwa kutokana na ghuddati samai inapoleta shida katika via vyake vya uzazi, na hiyo shida inatokelezea hasa hasa fi sanil inshab, yani anapofikisha mama miaka, yani ile miaka ya inshab, yani ya kuweza kutungisha ujauzito, yani kwamba huyu sasa anaweza akanasa ujauzito, hapo ndipo shida huwa zinapoanzia pia. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, wa hunaka udatun ilajati tabiiya wa a'shabi yumkinuka istikhdamiha liilaji almardhi tajidunaha hina. Anasema sasa hapa tutakuja kuzungumzia mimea ambayo inaweza pia ikaja kukusaidia tatizo lako hilo la mfuko wako wa mayai unaoleta shida katika hali hizo. Tasanafa halati takis almabayid au mutalazimati almabayid almutaaddid alkisat. Asema hili tatizo la mfuko wa mayai ambalo linalotambulika kwa kitaalamu kwamba ni PCOS ala annaha ittirabati hormonia shaia baina nisai fi sana al-injabi, kwamba hiyo ni maumivu makali yanayopatikana kwa sababu ya hormones za kike kwa mwanamke yanayotokelezea maumivu hayo fi sanil injabi, wakati tu mama anapofikia sanil injabi, yani ile miaka ya kuweza kutungisha ujauzito katika hali za namna hiyo.
Haithu yakunu mustawiyati hurumuni adhukur al-androjia alia. Anasema kipindi hicho huwa inamtokelezea mama sasa kiwango cha hormones za kiume kwake zinakuwa zipo juu katika hali ya namna hiyo kushinda hormones za kike, na ndipo hapo panapoanza kutokelezea shida katika hali hizo. Qad tatatawaru halat almabayid wa yahduthu hunaka fashal fi itlaqi buwaidati biintidhami. Sasa hapo inapotokelezea hali hiyo ya homoni hizo za kiume kuwa ni nyingi sana kuliko homoni za kike, ndipo hapo sasa mfuko wa mayai nao unaanza kupoteza mwelekeo wa utendaji wake kazi na kuanza kuchopoa mayai bila mpangilio. Sasa ndipo pale mwanamama anafikia kwamba alikuwa anaingia tarehe 15 kila mwezi, mwezi 15 ndio anapata ada yake. Sasa inakuwa mwezi 15, mwezi 25, mwezi 7, mwezi 20, mwezi 1, mwezi mosi, mwezi 10. Yani inakuwa ni vurugu vurugu, yani ambapo hata mama mwenyewe hajui muda wake wa hedhi yake. Kwa katika hali ya namna hiyo tunasema tunaenda kutibia sasa shida hiyo ya mfuko wa mayai kwako mama yangu uliopo hapo nyumbani unasikiliza video hii, na hata kama ni baba unasikiliza video hii, kumbuka nawe pia yupo mama nyumbani hapo. Wenyewe Waswahili wanasema penye mafanikio ya baba na mama yupo, au penye mafanikio ya mama na baba yupo. Anasema wenyewe wana kauli yao kauli mbiu wanawake wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Maana yake ni kwamba ili mwanamke aweze, maanake baba naye lazima awepo pia au sivyo? Kwa hiyo ili hata na mama awe na afya njema, baba pia anahitajika. Kwa hiyo hata kama baba unasikiliza video hii, yaweza ikawa wewe ni msaada mkubwa kwa mama hapo nyumbani kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na ndipo tukakuandalia dawa yetu hii inaitwa Takisil Mabayid. Naambie tunataka Takisil Mabayid. Takisil Mabayid nitakupatia na nitajua nini unachokikusudia. Ukisema shehe, nimeona video yako inaelezea nani ile dawa ya Takisil Mabayid, najua huyu ana shida ya mfuko wa mayai. Na neno hilo Takisil Mabayid ukishalitaja tu tayari mimi kuna vitu vinaanza kucheza akilini yani. Huyu labda vimbe katika mfuko wa mayai, huyu labda hormone katika mfuko wa mayai, labda huyu mfuko wa mayai umejaa maji, labda huyu mfuko wa mayai unachepua yani vitu vingi sana vinaweza vikaja kuliko hata wewe mwenyewe mgonjwa unavyojifikiria katika hali sana. Na ndivyo matabibu walivyo. Unapomuelezea tatizo, yani wewe ukiwa moja mbili, yeye mtabibu ameshafika mpaka 10 katika tatizo lako, kwa sababu ana idea nyingi ya yale matatizo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo nitakupatia hii dawa na itaenda kukusaidia kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo inapomtokelezea mama haya mambo, basi biidafati ila dhuhuri baadhi al-a'rad mithli, anasema hapo pataanza kutokelezea baadhi ya nini, ya dalili. Yani kuna vitu fulani vitakavyoanza kumtokelezea vitakavyomjulisha ya kwamba sasa huo mfuko wa mayai unaenda kufeli katika hali za namna hiyo. Kwanza mama atotokelezewa na dhuhuru akias al-mabid, yani zile dhiki, shida za mfuko wa mayai zitaanza kutokelezea, sawa. Lakini pia fitratin ghairi muntathima fi durati shahriya. Na huyu mama, kitu kingine, dalili nyingine ya kutambua kwamba mfuko wako wa mayai una shida ni fitrati ghairi muntathima fi durati shahriya, ni ule uchopoaji wa mayai ghairi muntathima, usiokuwa na muntathima, yani usiokuwa na mpangilio. Tarehe 20 umeingia period, mara tarehe 5 mwezi uliofuata umeingia period. Kabla hata umeingia tarehe 5 period, basi tunasubiri tarehe 5 ya mwezi mwingine ujao ndio upate period yako. Unashangaa baada ya tarehe 5 ndani ya mwezi huo, tarehe 29 yake ya mwezi huo tena unaingia tena period. Sasa kwa mwezi unaingia mara mbili. Manake hapa hakuna mpangilio uliokuwa mzuri wa mfuko wako wa mayai. Kwa hiyo hiyo ni tatizo na ni dalili mojawapo ya kukutambulisha kwamba mfuko wako wa mayai una shida. Kwa hiyo haraka sana jitahidi uweze kuipata dawa yetu hii inaitwa Takisil Mabayidh, nitakupatia kwa idhini yake Subhana. Lakini pia dalili nyingine, hubu shabab.
Mwanachuoni nasema mama huyu atakuwa na tatizo la hubu shabab. Hubu shabab ni zile nini, zile doti doti zinaonyesha chunusi. Mama huyu atakuwa na vijichunusi chunusi, ni moja ya dalili ya tatizo la mfuko wa mayai. Lakini kitu kingine, dalili nyingine tunasema sha'r raqiq, nywele zake zitakuwa ni raqiqi sana yani. Yani sio zile, unajua kuna mtu mwingine ukimtazama nywele zake unasema hizi ni nywele zenye kupata rutuba ndani ya mwili, kuna virutubisho vingi ndani ya mwili, yani zimenawiri yani. Lakini sasa yeye nywele zake zinakuwa ni hivyo yani laini, yani nywele zote zilikuwa za kichwani au za kwapani au za yani, unakuta hata ukizigusa unazikuta ni laini laini. Wakati wewe ni Mswahili tu wa nywele za kipilipili unatakiwa ukizigusa ziwe ngumu katika hali ya namna hiyo. Lakini pia dalili nyingine, ziadatul wazni, kuzidi kwa wazni, ile uzito. Mama kuwa na uzito mwingi sana kunaweza kuwa ni moja ya sababu ya matokeo ya mfuko wa mayai kuwa na tatizo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema jitahidi uipate dawa hii ndani ya nyumba ya tiba na dua chini ya Sheikh Khamis Suleimani. Naambie tu inaitwa Takisil Mabayid, nitakupatia na utaenda kuweka mfuko wako wa mayai ukae sawa. Ikhwan, ndugu zangu, mwanachuoni wanazuoni hawa madukturu ambao wanasema kuna alamatu isabati bitakisi almabayid, zipo dalili, achana zile wanasema zipo alama za kujulisha kwamba mfuko wako wa mayai umepatwa na shida. Acha zile dalili za kukujulisha kwamba wewe una tatizo la mfuko wa mayai, bali kuna alama za kujulisha mfuko wa mayai wenyewe sasa upo katika hali gani kwako wewe mwanadamu ambayo ni mama yetu hapo. Ipo alama ya kwanza ya kujulisha kwamba mfuko wa mayai una shida. Tunasema namu ash-sha'r fi manatiq ghairi ma'lufat lada al-mar'a mithl alwajhi wadhaqani wathadyaini walbatni wa isabati fil yadi walqadami. Katika hali za namna hiyo mama atakuwa na dalili hii, atakuwa na hali ya kuwa anaota vinyoleo, sijui niseme ni vinyoleo, sijui ni nywele, vyovyote itakavyokuwa, lakini ghair ma'lufat lada almar'a, sehemu ambazo si halisi mwanamke kuwa na vinywele hivyo. Kwa mfano, akasema mfano usoni, yani mama ukamkuta ana nywele, ana masharubu haya, ana hizi nini hizi mpaka ndevu, na hata sehemu hizi za matiti yake ukakuta kwamba ana nywele, walbatini, na tumboni hapa akawa na nywele kama utasema ni mwanamume, wanasema nini, wana jina lao wenyewe huko, wanasema mtu akiwa na hizi za hapa hivyo. Kwa hiyo unamkuta na mwanamke pia hizi hapa anazo pia katika hali za namna hiyo. Wa isabatil yadi, na hata kwenye mkono humu unamkuta ana minywele kama utasema ni mwanamume, walqadami, na miguuni huku. Katika hali za namna hiyo, hiyo ni tatizo kujulisha kwamba mfuko wa mayai kwako una matatizo. Lakini dalili nyingine, alama nyingine ya kumtambulisha mtu kwamba mfuko wake wa mayai mwanamama huyu kwamba ni shida, tasaqutu sha'r, atakuwa na tatizo la kukatika katika kwa nywele, kudondoka dondoka kwa nywele. Nywele zinakuwa zinadondoka dondoka kama jinsi mara eneo la kwanza tusema nywele zisizokuwa na rutuba, yani ukiishika unaona hii ni nywele ambayo haina virutubisho hivyo yani. Kwa hiyo atakuwa na dalili hii ya pili, anasema tasaqutu sha'r, kudondoka kwa nywele. Anasema yuadi takis almabaidhi ila tasaqut sha'r almar'ati liyasbaha khafifan wa raqiqan an mu'tad. Anasema mama huyu atakuwa na hali ya kudondoka na nywele kwa sababu ya mfuko wa mayai utapelekea mama huyu kuwa anadondokewa, anakatikiwa katikiwa na nywele, kwa sababu hizo nywele ni khafifa wa raqiqa, yani ni nyepesi sana, yani hazina rutuba, hivyo zinakuwa zinakatika katika. Na ukitaka wajue hao, hasa wale wa mama wengine anasema mpaka kusuka nimeshachoka, mimi naona tu bora nizikate hizi nywele, hata hazikui hizi nywele, anaona bora zikate. Na mwingine hazikati, bali unaweza kukuta mpaka huku kumekuwa yani Ni kipara. Mpaka unasema oh, huo unalalaga cha kulala, wanasema kulala chali sana, unalalia uchogo mpaka zinanyoka. Bali ni udhaifu wa nywele na virutubisho ndani ya mwili wake havipatikani kutoka katika mwili wake, na hiyo inasababishwa na mfuko wa mayai kwako. Jipatie dawa hii ili uweze kuwa superwoman, uwe mama wa nguvu, mama shupavu katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili, alama nyingine ya kutambulisha kwamba mfuko wako wa mayai una shida kwako, anasema mushkil alwazni, shida ya uzito. Anasema tuani almar'ati musabat bitakis almabayid min ziyadati alwazni wa su'ubati fi fuqdan alwazni, shida ya uzito, uzito kuwa umezidi au kupungukiwa na uzito kabisa. Lakini dalili nyingine, dhuhuru hubbu shababi wa duhuni albashari, kuongezeka kwa zile nini nimesema nini chunusi na kuongezeka kwa mafuta yakawa mengi sana. Yuadi takisi almabaidhi ila ziyadati fursati alisabati bibuthuru waljildi duhni. Anasema mfuko wa mayai unaweza kusababisha tatizo hilo la vitojotojo hivyo na mafuta mengi katika mwili. Lakini kitu kingine, taghayyuru launul gildi, kubadilika kwa ngozi, rangi ya ngozi. Yani mtu alikuwa na ngozi soft, yani anasema smooth kabisa yani, lakini ngozi ile inakuwa imepauka, yani sio kupauka tu, kama imedhoofu, ngozi iliyodhoofu yani, kama imekosa virutubisho fulani hivi. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba mfuko wa mayai kwako una tatizo. Lakini kitu kingine, shuuru bitaabi tatawul waqti, yani kuhisi tabu tu, kuchokachoka, unyonge unyonge tu, yani unatamani kulalalala tu, labda hata kuosha vyombo hapo, nitaosha baadaye tu, nasikia nimechoka tu. Ukiangalia kazi ya maana uliyoifanya haionekani. Hii ni dalili, alama mojawapo ya kujulisha mfuko wa mayai una shida. Lakini alamu rasi, maumivu ya kichwa itakuwepo. Lakini itirabati duratu shaharia, shida katika mzunguko wako wa mwezi utakuwa hauko katika hali iliyokuwa nzuri. Na mushkilati fil hamli, ukosefu wa kupata mimba, ujauzito, ni moja dalili hizo za kukosekana kwa yani ya mfuko wako wa mayai kuwa una shida. Kwa ni mambo mengi sana sana sana. Kwa mfano hili tatizo la mzunguko wa mwezi, inda isabati bitakisi almabaid wa qad tataakhar ladaiha liuddati ashhur. Anasema tatizo la mzunguko huu wa mwezi linaweza kumpelekea mtu huyu kwa sababu ya mfuko wa mayai, lakini pia ikamfanya pia akachukua muda mwingi sana kuto kupata period yake. Mama akakaa miezi mitatu minne bila kupata period, ni kwa sababu ya shida katika mfuko wa mayai. Au tatizo la ukosefu wa mimba. Anasema wadhalika natijati na adami intidhami duratu shahriya ittirabat hurumunati fatu'thiru ala fursa hamli wa injabi. Anasema ukosefu wa ujauzito unaweza ukapelekea kwa sababu ya mfuko wa mayai, kwa kukosekana ule mpangilio wa mzunguko wa mwezi, na hata hivyo kupelekea shida ya homoni zako za kike kutokuwa sawa, kitendo ambacho kitaleta athari mbaya ya kuto kuleta fursa ya mama kupata ujauzito au kuwa tayari kwa kutunga ujauzito. Yapo mambo mengi sana ndugu zangu ningeweza kuyaeleza kutokana na mfuko huu wa mayai kwa kina mama, lakini yote kwa yote nasema dawa hii inapatikana. Mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake inapatikana Dar es Salaam, na kwa wewe ulioko mikoani tunaweza kusafirishia na ikafika huko, na kwa wale wenzetu walioko nchi za nje, manake hapa hapa Afrika au bara Asia, Amerika, mimi ninachokitaka tu ni oda yako na uwe tayari kuikimbilia fursa hii, basi naweza kukufikishia, kwa sababu ni dawa ghairi kimiaia, ni dawa ambazo hazina kemikali ambazo kwamba zinaweza zikakudhuru, la hasha, bali zinaweza kwenda kutengeneza na ukabakia kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Basi inshallah nikutakieni kila kheri na nikuageni kwa kipindi hiki, tukutane kipindi kijacho kwa kusema dumu fi raayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.